Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko kupitia Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu ametoa kiasi cha euro 250,000 ili kulisaidia kanisa kuweza kukabiliana changamoto zilizojitokeza kutokana na mlipuko uliotokea kwenye eneo la bandari ya Beiruti Jumanne tarehe 4 Agosti 2020 na kusababisha watu zaidi ya 150 kupoteza maisha na wengine 5,000 kujeruhiwa vibaya na watu 3,000 hawana makazi maalumu baada ya nyumba zao kuharibiwa vibaya na mlipuko huo. Hadi kufikia Jumamosi asubuhi tarehe 8 Agosti 2020, watu 60 walikuwa hawajulikani mahali walipo. Msaada kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisko ni ushuhuda wa uwepo wake wa karibu kwa watu walioguswa na kutikiswa na mlipuko huo ambao umeacha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Msaada huu umewakilishwa kwa viongozi wa kanisa nchini Lebanoni kupitia kwenye ubalozi wa Vatican nchini humo. Lengo ni kusaidia juhudi za kanisa katika huduma ya afya, makazi ya muda, pamoja na kuendelea kuwapatia watu mahitaji msingi. Shirikisho la mashirika ya misaada ya kanisa Katoliki kimataifa Caritas Internationalis kwa kushirikiana na shirika la misaada ya kanisa Katoliki nchini Lebanoni Caritas Lebanoni yameanza kampeni ya kuratibu misaada kutoka kwa Wasamaria wema sehemu mbalimbali za dunia ili iweze kuwafikia walengwa kwa wakati mwafaka. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisko kwamba viongozi wa kiserikali, kisiasa, kijamii na kidini wataweza kushirikiana na kushikamana ili kuweza kukabiliana na changamoto ya mlipuko huu kwa msaada pia kutoka jumuiya ya kimataifa. Wakati huo huo, Baraza la Maaskofu Katoliki Italia CEI limechangia kiasi cha euro milioni 1 kwa ajili ya kusaidia watu kupata huduma na mahitaji msingi kama vile dawa na vifaa tiba, chakula, maji na malazi kwa wahitaji zaidi. Katika kipindi cha mwaka mzima, shirika la misaada ya kanisa Katoliki nchini Italia Caritas Italiana itashirikiana na Caritas Internationalis pamoja na Caritas Lebanoni ili kusaidia ujenzi wa miundo mbinu kwa ajili ya huduma msingi kwa watu wa Mungu nchini Lebanoni. Baraza la Maaskofu Katoliki Italia linasikitika kusema kwamba janga hili limekuja wakati ambapo Lebanoni inaendelea kuchechemea kutokana na ukata mkubwa wa rasilimali fedha, kuyumba kwa uchumi pamoja na kinzani za kisiasa na kijamii ambazo zimepelekea ongezeko la watu maskini nchini Lebanoni. Baraza la Maaskofu Katoliki Italia linapenda kutoa salamu zake za rambirambi kwa waliotikiswa na kuguswa na janga hili pamoja na kuonyesha uwepo wake wa karibu kwa watu wa Mungu nchini Lebanoni. Nalo shirika la misaada ya kanisa Katoliki kaskazini mwa Italia Caritas Ambrosiana limechangia kiasi cha euro 20,000 ili kuwasaidia watu walioathirika huko nchini Lebanoni. Kutokana na kuharibiwa kwa maghala ya nafaka huko Beiruti, bei ya mazao ya chakula imepanda maradufu na baa la njaa linawanyemelea watu wengi kwa sasa nchini humo. Nalo shirika la misaada la kanisa Katoliki Hungaria Caritas Hungary limechangia kiasi cha euro 28,000 ili kusaidia jitihada za kuokoa maisha ya watu walioathirika na mlipuko huo. Kipaumbele cha kwanza kwa sasa ni dawa na vifaa tiba, maji, chakula na makazi ya muda. Na habari zaidi zinasema kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki Marekani limeitikia wito kutoka kwa Kardinali Bechara Boutros Rai ili kuisaidia Lebanoni kwa hali na mali kama kielelezo cha mshikamano wa upendo na udugu wa kibinadamu na wananchi wa Lebanoni. Kanisa linajipanga ili kuweza kupeleka msaada wake haraka iwezekanavyo, lakini pia Baraza la Maaskofu Katoliki Marekani limeiomba serikali ya Marekani kupeleka msaada wa dharura nchini Lebanoni ili kuokoa maisha ya watu wanaoteseka kwa magonjwa na njaa huko Beiruti. Serikali ya Marekani imesema itachangia dola za Kimarekani milioni 15 ili kusaidia watu kwa chakula na dawa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, naye Kardinali Jean Claude, rais wa tume ya mabaraza ya maaskofu jumuiya ya Umoja wa Ulaya COMES, anasema angependa kutoa wito kwa familia ya Mungu nchini Lebanoni kudumisha amani, utulivu na uvumilivu wakati huu ambapo wanakabiliwa na changamoto kubwa zilizosababishwa na mlipuko huko Beiruti. Kwa miaka mingi Lebanoni imeonyesha ukarimu kwa kutoa hifadhi kwa wakimbizi, wahamiaji na watu waliokuwa wanatafuta hifadhi ya kisiasa. Kwa muda wa miaka 30 Lebanoni imekuwa ni kimbilio la watu wengi huko Mashariki ya Kati. Huu ni wakati kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuonyesha mshikamano wa upendo na udugu wa kibinadamu.
Kuna changamoto kubwa mintarafu maisha ya binadamu pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Kwa upande wake, Rais Michel Aoun amesikika akisema kwamba mlipuko huo ulisababishwa na tani 2750 za madini ya ammonium nitrate yaliyokuwa yamehifadhiwa katika gara moja huko Beiruti. Wachunguzi wa mambo wanasema gharama ya madini yote haya inakadiriwa kuwa ni kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 15. Hasara iliyojitokeza hadi wakati huu inakadiriwa kufikia bilioni 5 dola za Kimarekani. Wananchi wengi wa Lebanoni wanaishutumu serikali yao kwa uzembe, kutowajibika pamoja na kuendelea kupekenywa na rushwa na ufisadi, hali ambayo imepelekea mji wa Beiruti kukumbwa na maafa haya makubwa. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre.